Mimi ni tunda la kilimo, natokea kwenye mambo ya kilimo, nimesimamia kilimo, nyinyi wenyewe ni mashahidi maeneo yote, nimekuwa na ninyi kwenye kaku. Na ndoto yenu na ndoto yangu ni kuhakikisha tunapata umwagiliaji kwenye maeneo yote. Hata wakati nachangia bajeti mwaka jana, kama mliona kwenye Wizara ya Kilimo, niliwaambia na Wizara ya Maji, wamekuwa wanasafirisha maji kwa kilomita nyingi sana. Kuingilia bomba la maji ya Ziwa Victoria linalotoka Iherere kule Mwanza, linapita kwenye mbuga za wananchi, linapita kwenye mashamba ya wananchi wetu, lakini maji yako chini kwenye lile bomba yanasafirishwa, lakini kwenye mashamba ya wananchi wetu ukiangalia wanahangaika ukame, hakuna chakula, mazao yamekauka, lakini chini kuna nini? Kuna maji yamesafirishwa kwenda, yanasafiri. Sasa tukamshauri Mheshimiwa Waziri, kwa nini msiwe na mchepuko, mkaweka mbauti, mkaweka magati kwenye kila mbuga inapofika kwenye hili ni mbuga ya wananchi ambao wanazalisha mpunga, panachimbwa bwawa, maji yanapenyezwa pale, linajazwa bwawa. Wananchi hawa hawezi kushindwa kulipia mita. Sidhani kama wananchi watashindwa kulipia mita, ili wananchi hawa wafaidike, kwa sababu tunaenda kulipia. Kuna wananchi wengine unampelekea maji ya Ziwa Victoria, lakini hayatumii kwa sababu hana uwezo wa kulipia bili. Anaamua kufata maji kisimani ambayo ya bure kuliko haya yenye nini, yenye mita. Lakini kama umeamua kumtengenezea ka design ka kuwa na umwagiliaji pale, atalima mpunga kama alivyosema Alhaji pale, atalima matikiti yake, atalima mahindi yake. Sasa hivi mahindi ni dili kwenye senta zetu. Nenda Kakola, nenda Bugarama kule, nenda Segese, ukiushusha tu tele ya mahindi asubuhi, jioni itabaki imeshaisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alichukua sema wanalifanyia kazi, watatakuwa na design ya hiyo kila maeneo kunakopita bomba la Ziwa Victoria. Kuna mtiririko wa maji kwenye maeneo yetu. Tunaambiwa kwamba mwelekeo wa maji unaelekea wapi kwenye kata ya Segese, mwelekeo wa maji unaelekea wapi kwenye kata ya Bugarama. Linatengenezwa bwawa kubwa, kila maji yanayopita kwenye madaraja yetu yale kwenye mabarabara yanaenda kutunzwa kwenye bwawa. Halafu wananchi kazi yao si ni kuwavutia tu kwa ajili ya umwagiliaji. Tutakuwa na njaa tunavyolia sisi wananchi wetu. Tunakuwa tunazungusha kilimo usiku msimu mzima. Lakini leo hii tunasubiri mvua. Maji ya Ziwa Victoria yanapita kwenye maeneo yetu, tunasubiri mvua. Mvua inanyesha, maji yanapotea, tunasubiri mvua. Mwenyezi Mungu anatushushia maji, tunapiga magoti kuomba mvua. Unajua wakati mwingine Mungu anatushangaa. Hili nasema ni ukweli. Kwa sababu anaposhusha mvua lazima tuyavune yale maji. Tunayachukua, tutayapeleka kwenye baraza ya madiwani, kwenye wakurugenzi wetu yafanyiwe maamuzi ili tuweze kutenga zile bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanavunwa. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Zamani wazazi wetu na wananchi wetu ilikuwa ni mchango ya kila siku. 5,000 kila kaya kujenga zahanati, 10,000 kila kaya kujenga shule. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Leo hii ipo. Madarasa yanashuka kama uyoga. Zahanati zinajengwa, shule zinajengwa, hosteli zinajengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeongelea swala la mabweni. Mheshimiwa Rais sasa hivi anatoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa mabweni pamoja na hosteli kwenye shule zetu za sekondari. Ukiangalia tu sasa hivi, najua hata Msalala wamepewa hizo fedha kwa ajili ya Segese ile. Kuna fedha nyingi zimeenda pale. Kwangu pale Dakama milioni 470 zimeenda pale. Najua manispaa ya Kahama kuna fedha zimekuja kwenye shule zenu za form 5 na 6. Sasa wazo lako mimi nimelichukua. Angalau na shule za kata ambazo wanafunzi wanaenda na kurudi nyumbani, kuwepo na hosteli, kuwepo na bweni za wasichana na wavulana, ili wanapoenda kujisomea wanabaki moja kwa moja shuleni. Hili ni wazo zuri, tumelichukua Mheshimiwa Mwenyekiti, na kuahidi tumelichukua. Cha kwanza tutaliingiza kwenye kamati za bunge za bajeti ili lifanyiwe kazi. Angalau shule za kata sasa hivi wanafunzi ufaulu wao uko chini, kwa sababu mpaka warudi wapi? Nyumbani. Unapofika nyumbani si tayari anatumwa na kwenda kuchunga ng'ombe. Amefika mtoto wako utamwangalia tu wakati ng'ombe wanaenda kulisha. Kwa kina mama nao anamwambia bwana maji semegetaga kinehe. Atakumbuka kujisomea. Akibaki shuleni. Lakini kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa tulipeleka, lakini mimi kwa upande wa bunge wangu nitaongea nao. Na sisi tuna vikao, tuna grupu la wabunge na tuna vikao vya wabunge ambao tunakaa kwenye wilaya yetu ya Kahama, lakini katika mkoa wa Shinyanga. Lakini pia kwenye mabaraza ya madiwani, na mimi pia kwangu naingia. Na wabunge wenzangu wanafanyaje? Wanaingia. Tujadiliane, lakini pia sisi tusisubiri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Tuwe na miradi yetu ya kubuni miradi ya maendeleo. Tunalima, tuna makaranga, tunalima karanga, tunavuna kwenye maeneo yetu, tuna pamba, tuna tumbaku, tuna mpunga. Tunaweza tukaamua kuweka shilingi 5 kwa kila kilo inayozalishwa. Tukiweka shilingi 5 tu, iwe kwenye karanga, iwe kwenye mpunga, iwe kwenye mahindi, tukaweka shilingi 5. Tukianza kukusanya kwa kila mwaka, zile fedha zinaenda kujenga hosteli kwenye shule zetu. Halafu hela ile mfano kwenye pamba inaingizwa kwenye mjengeko wa bei. Anailipa mnunuzi wa pamba. Inaenda moja kwa moja kwenye maeneo yetu. Tutajenga shule zetu, tutajenga hosteli zetu, tutajenga mabweni yetu. Mheshimiwa Rais atakuja kumalizia tu. Lakini nini kifanyike? Ni elimu. Kama alivyosema mjumbe hapa, ni elimu. Elimu itolewe. Kama mnavyozunguka, juzi amenitumia mheshimiwa na Nikomaa, wako wapi? Kishapo. Wamejaza watu hivi. Amepiga picha mpaka kwenye magala ya pamba. Tunapoenda kutoa elimu, waheshimiwa wazazi wenzangu, twendeni tukatoe elimu ya uchumi kwa wananchi wetu. Twendeni tukatoe elimu ya uzalishaji kwa wananchi wetu. Kwa sababu jumuiya ya wazazi ndio dira. Nyinyi ndio wazazi, nyinyi ndio walezi. Mkituachaniza tunaanza kupita kule mtaani. Tunaanza kuvaa suruali zetu zile za siku hizi wanavaa wanaishia wapi? Nyinyi si mnaona ndugu zangu maadili. Kuna mtu mmoja amezungumza swala la maadili hapa. Ni kazi yetu wazazi. Twendeni tukatoe elimu. Leo hii ukiangalia vijana wetu, anazalisha heka zake 5 za mahindi, analima heka zake 10 za mpunga, akivuna tu anahama na nyumbani. Sidhani kama nakosea. Akivuna tu mahindi yake, mpunga wake, akimaliza kuuza, kijana unamuona nyumbani? Anahama na nyumbani. Ndio maana mmeposema elimu nikasema mimi nitatoa bure, nitagharamikia, wewe mnapata muda, nitawaunganisha na mtu wa vipindi, mtatafuta siku gani, mtapangiwa siku ya kwenda kutoa nini? Elimu. Lakini mnapoenda kuzunguka kule mkipata nafasi, waelimisheni wananchi. Wanapomaliza kulima warudi nyumbani, wanapomaliza kuuza warudi nyumbani kujenga uchumi wa familia zao. Wajenge uchumi wao mmoja mmoja. Hamna aliyezaliwa na hela. Leo hii maadili, wazazi wenzangu, mnayaona. Hali ni mbaya, watoto wetu. Hizi bahati nasibu zinawaharibu. Wanahitaji elimu. Tengeni muda wa kutoa elimu. Tuiteni sisi wabunge wenu. Kama kuna gharama zinahitajika tuweze kuzichangia zilizo ndani ya uwezo wetu. Mwende mkatoe elimu. Jumuiya ya wazazi kama imesahaulika hivi, mimi kama naona vile, yaani kama imesahaulika. Kwa sababu mimi naangalia hata kwenye kata, unakuta anayetambulika ni mwenyekiti wa kata wa chama na nani na katibu. Mzazi anaenda kukumbukwa mwisho, hivi kuna jumuiya ya wazazi kweli? Ni elimu inahitajika, ambapo ni kazi mnayohitaji ni kubwa mmeifanya. Leo hii mmesema nimeenda pale kwenye jengo, nimeliona kazi mmefanya, mmejichanga wazee wangu. Akina Nyakanyenge wamejichanga kwa gharama zao, fedha ambayo kidogo anachokipata kwenye biashara yake amepeleka pale. Tabarikiwa sana mzee wangu. Tabarikiwa sana. Jamani, kutoa ni moyo. Mmefanya kazi, nyumba iko kwenye renta, ni ya katibu wa wazazi, kijana wangu hana nyumba, mmetoa kwa kujitoa. Mheshimiwa wangu Alhaji Idi Kasim katoa tofali 1000, mpigeni makofi kijana wetu. Sio kwamba Idi ana fedha, yeye hana za kuhudumia familia hata wajimbo wananchi wake. Ameamua kuwiwa. Idi kajenga chama cha ofisi ya chama Msalala. Kijana anapambana usiku na mchana. Ni mbunge, namtamani sana Idi na mimi nifike aliko. Namtamani sana. Anafanya kazi kubwa sana. Wakati nagombea nilikuwa namtazama sana Idi kwenye bunge. Hivi siku moja nitakuwa mbunge na mimi niwe kama Idi. Yaani unatamani kazi alizozifanya mwenzio, unatazamia. Kutazamia sio darasani tu. Natamani kazi anazoifanya Alhaji Idi, na mimi siku moja niwe kama nani? Kama Idi. Ndio maana nilichukua fomu nikimwomba Mungu, Mungu siku moja niwe na mbunge. Nisimamie mamlaka yote yako kwako, sio kwa binadamu. Na mimi niwe mbunge nifanye kazi kama Idi anavyofanya kazi kwa wananchi wa Msalala. Natamani sana. Na mimi nimeahidi siku moja nitajenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Halmashauri. Yule ni pacha wangu mimi.
Tunajadiliana mambo mengi na tumepangana pale bungeni kama mnaonaga. Anapokuwa anahutubia na mimi niko hapa kwenye pembeni, tuna vitu tumepangana pale. Ni kwa sababu tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano. Msituadhibu kulingana na mapungufu yetu wabunge wenu. Wakati mwingine pia tuna madhaifu yetu. Inawezekana nikawa mbunge lakini na madhaifu makubwa kuliko hata ninyi mlioko huko. Lakini Mwenyezi Mungu kanipa ile karama ya kuwa kiongozi. Wakati mwingine mtusamee tu viongozi wenzetu, muone kwamba huyu Cherehani naye pamoja na kichwa chake na mapungufu yake, lakini mwisho wa siku mimi ndo mbunge wenu. Niiteni wazee wangu, niiteni, niambieni 1 2 3 umekosea, 1 2 3 umeenda pembeni. Leo mkiamua kuibadilisha hali ya kisiasa katika majimbo yetu itakaa sawa? Si ni ndio watoto wetu, mwenyekiti wa vijana si ni wazazi, ni watoto wenu?
Ndio.
Makatibu si ni watoto wenu, mwenyekiti?
Ndio.
Tembeni kifua mbele, msiwe na baridi. Tuiteni, turekebisheni, tuonyeni ili tusonge mbele kujenga Chama cha Mapinduzi na kuijenga jumuiya ya wazazi.